Na mtazamaji wa M24 Online Media, kama unavyofahamu kuna sakata kubwa ambalo linaendelea hivi sasa katika klabu ya Yanga, hususan kuhusiana na mchezaji wao Feisal Salum ambaye anatajwa kwenda katika klabu ya Azam FC. Na kama tunavyofahamu leo kuna mchezo wa Yanga pamoja na Azam. Je, atakuwepo au la? Tunaye mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini anaitwa Fabian Fanuel. Tunaweza tukazungumza naye kuhusiana na hili sakata, pia kuhusiana na mchezo huu ambao tunautarajia leo hii kufanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya Azam pamoja na Simba. Brother, mambo vipi?
Bana, mimi niko poa, niko vizuri na siku ni nzuri, sikukuu ya Krismasi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anazidi kutupa nafasi na afya tena. Unaona mambo yanakwenda na alhamdulillah kwamba kila kitu kinakwenda kama jinsi kilivyopangwa.
Tumekuita hapa ili kuweza kuzungumza, kutoa ufafanuzi au kuwapa ufafanuzi wa Tanzania na wapenda mchezo. Hili sakata la Yanga pamoja na Feisal likoje? Nyinyi kama wachambuzi mtaweza mkatupa mawili matatu juu ya hili sakata, ufafanuzi mzuri ambao utafanya mashabiki wa Yanga pamoja na Azam na wapenda soka kwa ujumla waweze kuelewa nini ambacho kinaendelea.
Sakata la Feisal pamoja na Yanga ni sakata ambalo linahusisha pande zote mbili. Linamhusu Feisal kama mchezaji wa Yanga, lakini pia linahusu Yanga kama timu ambao ni mwajiri wa Feisal. Ukisikiliza upande wa Feisal jinsi unavyozungumza, yeye akiwa kama mchezaji, kuna hoja ambazo anazitoa ambazo mtu yote ambaye ana akili timamu akikaa akafikiri ataona kwamba kuna sababu ambazo anazungumza. Lakini pia ukisikia upande wa pili ambao ni Yanga, ambao ni waajiri wake, na wana hoja ambazo wanazungumza wakitoa baadhi ya vielelezo kwamba mkataba bado na mchezaji huyu bado upo na uko valid mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo wote wana hoja, ingawa hoja zao je zina kisi na kile ambacho nakizungumza. Maana kuzungumza ni moja, lakini kile ambacho nakizungumza je kina akisi na kile ambacho kipo. Unajua Feisal ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepanda thamani sana kutokana na jinsi ambavyo anacheza performance wise kwenye uwanja. Ukitaka kuamini hili, kipindi anasajiliwa Yanga alisajiliwa kama kiungo mshambuliaji. Lakini sasa hivi ukiangalia hata matumizi yake uwanjani mara nyingi ni kiungo ambaye alisajiliwa kama kiungo mkabaji. Lakini sasa hivi matumizi yake ni kiungo mshambuliaji. Unapomweka mtu kama nafasi ya kiungo mshambuliaji, ina maana kwamba ni mtu ambaye anatakiwa kufunga, mtu ambaye anamsaidia yule ambaye ni mshambuliaji namba moja kutimiza majukumu ya kupata magoli. Sasa wote kwa wote kwamba yote ni mazuri. Kikubwa ni kwamba Feisal ana hoja, Yanga wana hoja. Sasa nani wa kumwamini? Ni mpaka hapa jitokeze wanasheria nao wajitokeze watuambia kwamba hiki kiko vipi. Ukiangalia msimu ambao alisajiliwa baada ya kumaliza ule mkataba wa awali akaongezewa mkataba wa miaka 4, alisajiliwa kwa milioni 100 kwa utaratibu ambazo tumeona baadhi ya nyaraka ambazo zinasambaa mtandaoni. Na ule mkataba ulikuwa ni wa milioni 100 na akawa analipwa mshahara milioni 4 kwa mwezi. Sasa kuna kipengele ambacho wamekiweka kwenye kanuni zao kwenye mkataba kwamba akitaka kununua ama kuvunja mkataba lazima atalipa zile fedha ambazo ni signing fee na pia hiyo mishahara ya miezi mitatu. Inachoonekana kwamba Feisal amefanya hivyo, lakini Yanga hawataki, wanasema bado thamani yake tofauti na hiyo ambayo ipo. Sasa ukiangalia katika jicho la ziada unaona kwamba Yanga kama viongozi kuna tatizo ambalo lipo, wana wahadaa mashabiki wao kwa sababu wanajua sakata la Morrison lilikuwa hivi hivi, mwisho wa siku unaona ikawa tatizo. Morrison tuliambiwa kwamba ana mkataba miaka 2, lakini mwisho wa siku Morrison akaenda, kesi ikaenda mbele, Morrison akashinda. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie hatua viongozi wa Yanga wajisahihishe katika masuala ya mikataba. Kama wanaona kwamba inakuwa vipi, wao wana wataalamu wazuri. Kuna wakina Alex Mgongolwa, wapo wanasheria wao wazuri wakina Simon Patrick ambaye ni mkurugenzi wa sheria na wengine ambao wapo ambao wanafanya masuala ya siasa. Sasa katika hili unaona kwamba kuna mkanganyiko ambao upo, ila kinachonipa wasiwasi ni kwamba anayemwelekeza Feisal, kwa sababu Feisal anafanya vitu systematic. Unajua watu wanasema kwamba alitakiwa akae na Yanga wazungumze, wavunje mkataba. Issue sio kukaa na Yanga. Mkataba ni ule ambao umeandikwa. Ndio mkataba ule, ndio valid document. Document ambayo ina mtu anaisoma ni ile ambayo imeandikwa. Sasa ile ambayo imeandikwa imeeleza hivyo. Kama imeelezwa hivyo, utatuambiaje kwamba thamani ya Feisal sasa hivi ni bilioni 1 wakati kwenye mkataba haupo?
Ingekuwa kwenye mkataba imeandikwa kwamba kutaka kumchukua Feisal sasa hivi thamani yake ni hiyo, ingekuwa ni vizuri. Na mimi niseme kwamba kuna kitu ambacho Yanga viongozi wake hapo wamedelay, yani wamechelewa timing. Feisal ametime vizuri na bado atawasumbua, na FIFA wa sasa hivi wanataka sana mchezaji acheze. Yani hawataki migogoro ya wachezaji ambayo inawazuia kufanyaje kucheza. Kwa hiyo ina maana kwamba wanaweza wakapelekana CAS na maeneo mengine kwa ajili ya kuweza kumaliza tatizo lao, lakini nasema Yanga wanatakiwa waboreshe kitengo chao cha sheria, na hisi kuna tatizo. Ukiangalia kwa Morrison walishindwa hivyo hivyo, ukiangalia kwa Feisal wameshindwa hivyo hivyo, na kila kitu kiko wazi. Sema wanapiga siasa. Nimeongea na mmoja kati ya viongozi wa Yanga jioni hii, ameniambia tatizo lipo kwa mchezaji, kwa viongozi wenyewe, kwa mawakala ambao wanasimamia wachezaji, lakini pia kwa wadau wa michezo kama sisi ambao ni wachambuzi. Lakini alichokisema kwamba Tanzania wachezaji wengi wa Kitanzania hasa ambao wanacheza mpira, wengi hawana watu ambao ni rasmi wanaosimamia katika masuala ya masoko. Wengi wana ndugu zao, wana marafiki zao, ni watu ambao kidogo hawajui business kwenye mambo ya soka, kwamba kwa mfano akatoa mfano kwamba yani ingekuwa Feisal na watu ambao ni makini, hata ile magoli anayofunga atakiwa kila akifunga goli kuna pasenti yake inaongezeka kwenye mshahara wake, lakini huenda hana watu wao. Akasema kwamba tatizo lipo kwa sababu viongozi wameona kwamba kuna loophole, kwa sababu wachezaji hawana watu ambao ni makini, ambao wako competent kuwasimamia. Sasa wanatumia mwanya huo. Mchezaji kama Feisal ukimwambia mtu analipwa milioni 4 sasa hivi kwa jinsi anavyofanya, hata wewe mwenyewe naamini ndugu mtangazaji utakataa kwamba hawamtendei haki, na kulipwa signing fee milioni 100 kwa miaka 4, wakati kuna wachezaji ambao wamekuja pale Yanga hawachezi, wapo hawachezi wa kutoka nje, lakini ukiangalia mishahara yao iko juu. Kwa hiyo ina maana kwamba hatuthamini wachezaji wetu. Kwa nini? Hakuna chombo rasmi ambacho kinasimamia maslahi ya wachezaji, na kama kipo basi hakijaenda sana kuwapata wanachama ambao ni wachezaji ili waweze kuingia na waweze kusimamiwa katika mambo haya, kama ilivyo kwa wasanii ambao wanakuwa na lebo. Unajua lebo ya mtu ninazungumza kwa niaba ya mwimbaji. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho amekizungumza kwamba hakuna chombo rasmi ambacho kinafanya nini, kinasimamia wachezaji, ndio maana haya yanajitokeza. Ingekuwa kipo, wachezaji ingekuwa na elimu, wangekuwa na nini. Amesema si hata si wachezaji tu, hata makocha bado wana tatizo hilo. Ukiona makocha amesoma kwa gharama kubwa, lakini unakuta timu inamwambia jitolee, itampa tu nauli. Ni vitu gani havijakaa sawa? Ina maana kwamba hakuna chombo ambacho ni rasmi kuwasimamia hawa watu, ndio maana kinapelekea wachezaji wanafikia katika dhahama hii ya kuanza kuvutana na waajiri wao.
Hili ambalo linatokea kwa Feisal na Yanga, nini ambacho viongozi wa timu zetu hizi za Tanzania wanatakiwa kujifunza na kwa wachezaji?
Mpira wa Tanzania umekuwa, na kwa sababu umekuwa, lazima tukubali kuishi katika mpira ambao ni standard. Unaona ligi yetu inazidi kupiga hatua kila siku, kwamba inakuwa nafasi hii sio kama vile imekuja it's just by a coincidence kwamba imejitokeza tu. Kuna gharama ipo, kuna investment imefanyika. TFF pamoja na wadhamini ambao wanaifanya ligi iendelee kuboreka wamefanya kazi kubwa. Na mimi niipongeze TFF pamoja na wadhamini ambao ni wa ligi kuu, nazungumzia NBC, nazungumzia Azam na wadhamini wengine wakina Precision Air ambao wanatoa nafasi ya kusafirisha wachezaji na vitu kama hivi ambavyo vinahusiana na soka la Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu ligi ya Tanzania inakuwa, wachezaji kwanza kama wanatimiza wajibu wao sasa hivi vilabu vikaa na wachezaji, hasa wachezaji wa nyumbani. Ukiangalia mishahara ya wachezaji wa nyumbani, kuna baadhi ya vilabu unaweza ukalia. Kwa mfano, kuna timu moja ambayo sitaki kuitaja, ni timu ambayo ni ya taasisi. Wanasema hivi, mchezaji pale hawezi kumzidi kwa mfano kumzidi kiongozi mshahara. Sasa yani kama wewe kiongozi unalipwa shilingi 700,000, kwa hiyo mchezaji aanzie 600,000 kurudi chini. Hii inadidimiza. Kwa hiyo mimi nisema kwamba ifikie hatua ligi kwa sababu inakuwa, na ndio maana Azam anatoa fedha. Siku hizi hatusikii kwamba kuna mgomo, kuna mishahara inapungua. No. Azam anatoa fedha kwa ajili ya kulipa mishahara. Kwa hiyo ifikie hatua viongozi wa hizi timu wajue kwamba wachezaji nao ni watu, na mpira una kipindi, kwamba una kipindi hiki mtu anaweza akacheza aenda kwa miaka 10 akisurvive 15 akisurvive 20, lakini kuna ile injuries, kuna majeruhi yanatokea, unamkuta mtu ameumia, mchezaji ambaye alikuwa anategemewa wena na familia na nini. Je, kama hajajiwekea misingi mizuri kama hiyo inakuwa ni vibaya. Kwa mfano mimi ninaunga mkono Feisal kwenda Azam kwa sababu fedha ambayo Azam wanatoa, kiasi ambacho wamemwahidi milioni 16 kumlipa kwa mwezi, lakini signing fee ya kutosha, na wanasema wanamjengea nyumba ya kifahari. Nani asiyetaka hivyo?
Hata ingekuwa mimi mdogo wangu ningemwambia no, achana na Yanga kwa sababu maisha haya ni ya muda. Kwa hiyo chukua hiyo fedha kwa kujengea nyumba, kesho na kesho kutwa ujue kujua kinachoendelea. Kwa hiyo tuwape thamani wachezaji wetu wa nyumbani, tuwaonyeshe kwamba wao ni zaidi. Ndio maana limit ya kusajili wachezaji wa nje imefika 12. Unasajili wachezaji 25 ama 30. Ina maana list ya wachezaji wa nyumbani ni kubwa kuliko la wachezaji wa nje. Sawa, wa nje wameleta faida kubwa, wameboresha ligi, wamefanya wachezaji wetu wa nyumbani wanajituma na nini, lakini bado nyumbani ni nyumbani. Lazima kiwango cha wachezaji wanacholipwa, fedha ambazo wanalipwa ifikie hatua iakisi na kile ambacho wanakifanya. Let's say mathalan, nichukulie mfano mchezaji kama Aishi Manula wa Simba. Ukiuliza gharama ambazo analipwa kwa mwezi, utakubaliana kwamba kweli inaendana na utaratibu. Mchukue John Bocco, sio hapo Tanzania, uliza viwango vyao vya mshahara. Ni vizuri. Kwa mfano kwa Yanga, mtu ambaye kidogo mchezaji wa nyumbani ambaye analipwa hela nyingi, ambayo nimepata taarifa za chini chini zinasema ni Mwamnyeto ambaye kidogo fedha yake iko juu na baadhi ya wachezaji wengine, lakini ukiangalia list ya wachezaji wale wengine inaonekana iko chini. Kwa nini? Tunawachukulia poa, tunawachukulia wa kawaida, tunaleta mtu garasha anakuja anakaa kwenye bench, anacheza dakika 10 15, analipo milioni 50, lakini huyu unashangaa wa Tanzania ambaye always anafanya matokeo, always anapambania timu, analipwa hela kidogo. Hatutendi haki. Na Biblia inasema na Qur'an inasema mtu ambaye anafanya kazi anastahili ujira wake. Yaani alipwe kile kutokana na kile ambacho anafanyaje, anaingiza. Na mimi ningeshauri sasa hivi vilabu waboreshe. Unapompa mkataba mtu mwambie ukifunga kwa let's say tutakulipa milioni 5, ukifunga goli ina maana mshahara wako hautakuwa milioni 5, utakuwa milioni 5 na laki 5 umefunga goli. Ama ukitoa assist itakuwa milioni 5 na laki 2, tuongezeka laki 2 kwa ile assist. Utafanya wachezaji watajituma sana. Haya masuala ya hamasa, unaweka hamasa milioni 500 wakati huku kwenye mikataba yao uweki, ni utoto na ni kujipoteza tu, yani kujipotezea muda. Kwa hiyo tubadilike, tuweke vitu kuanzia kwenye mikataba yao ya awali kwamba bwana, ukicheza kila siku, ukiingia uwanjani, ukipangwa first 11 kuna kiwango chako kwa mwezi itaongezeka hiki. Usipopangwa ukiingia uenda ukaingia kama sub iko hivi. Ukitoa assist iko hivi. Ukifunga goli iko hivi. Ukipewa kadi ya njano unakatwa kiasi hiki. Ukipewa kadi red card unakatwa. Mimi nakwambia kutakuwa na discipline na ligi yetu azidi kuwa kubwa. Lakini hii ya kuchukuliana kama kawaida kawaida, ndugu mtangazaji, nadhani kuna baadhi ya vilabu vinasababisha ligi yetu isiyo ya 5 bora. Kwa sasa hii tuko ya 8, kidogo tukipush tunakuwa ya 5 bora, na ni maendeleo makubwa sana kwenye soka katika nchi za Afrika.
Kuhusiana na swala hili la Feisal, kwa za chini chini tunasikia kwamba kuna baadhi ya viongozi wamehusika na baada ya ishu kuja kubumbuluka ndio likao mjadala. Hili kwa upande wako unalizungumziaje?
Inaweza ikawa kweli ama isiyo kweli. Unajua mambo mengi yanazungumzwa baada ya jambo kutokea, kuna mengi yanazungumzwa. Inaweza kawa na uhalisia ama mengine yamechochewa tu ili kuleta hamasa ama kuleta ukubwa wa jambo. Mimi niseme kama kuna kiongozi yoyote ambaye amepewa dhamana na Yanga na akajiingiza katika vitendo vya kufanya hivi kinyemera, huyo kiongozi hastahili. Kwanza anatakiwa ang'olewe mapema na awekwe ndani hata miaka 10, kwa sababu anaihujumu Yanga. Kwa nini uihujumu? Kama upo, kama kuna kiongozi amehusika kwa nia moja, na sisi tunafuatilia. Sisi tunafuatilia kama wachambuzi, waandishi wa habari, tunafuatilia kwa ndani kujua nani anahusika, na tukibaini kwamba huyu anahusika, tutamweka wazi, kwa sababu kuna watu wanajitahidi, kuna watu ambao mioyo yao ni Yanga, huwezi kuwatoa. Kuna watu Yanga ikifungwa leo, kuna watu kuanzia juzi hawali. Kwa nini? Sakata la Feisal kwamba yupo hayupo. Kuna watu yani hizi timu ziko kwenye miili yao, kwenye damu. Sasa kama kuna kiongozi ambaye anahusika kwa Yanga amefanya hivi, kuna taarifa zipo lakini hazijathibitishwa, zipo za chini chini zinasema kuna baadhi ya viongozi, majina tunayo. Kikubwa ni kuendelea kufuatilia tu na uhakika, na sisi ambao tunapata hizi data, kama kuna viongozi ambao watakuwa na husika ama wanazitaka watuone, tutawapa kwamba inasemekana hivi, inasemekana hivi. Kwa hiyo mimi siamini 100% kwamba kuna kiongozi amehusika, ila kama yupo hastahili hata kusogea mita 200 ilipo Yanga. Yaani anatakiwa akae mbali, kwa sababu huyu ni mhujumu uchumi, anatakiwa akamatwe, apelekwe polisi, afungwe kama wanavyofungwa wezi wengine, maana huyu ni mwizi, mwizi kabisa.
Leo tunafahamu kuna mchezo kati ya Yanga pamoja na Azam ambazo ukiangalia kwamba Azam anamtaka Feisal, Yanga inamhitaji Feisal katika kipindi hiki. Kwa mchezo leo anaweza akaucheza mchezo huo au la?
Sidhani kutokana na haya ambayo yameendelea kwa siku mbili tatu hizi, Sidhani kama Feisal hata kama atacheza, hata kama ataichezea Yanga, hataonyesha kile ambacho amekuwa akionyesha, maana haya maneno pia, mpira ni saikolojia. Naamini saikolojia yake kichwani haijakaa vizuri. Hata kama akichezea Azam anaweza asifanye vile ambavyo watu wanategemea. Mimi nadhani katika mechi ya leo, popote alipo, kama atakuwa bado yuko Yanga sawa sawa, kama atakuwa yuko Azam sawa sawa, lakini naomba makocha wa timu zote wasimchezeshe kwa sababu hawezi perform, maana yale maneno yamezungumzwa ndani ya siku tatu hizi. Hata alipo najua naye anatumia mitandao, anaangalia kinachoendelea. Kwa hiyo atakuwa amemkwaza, atakuwa amemuumiza, na hivyo mwisho wa siku anaweza ile performance wasi ikawa sio nzuri uwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani leo muache apumzike, waendelee sakata lao kama litafikishana, maana mpaka tarehe 15 mwezi ujao dirisha likifungwa, basi tutajua kwamba anacheza timu gani. Lakini kama Azam wanaamini kwamba wamemaliza taratibu zote za usajili na kila kitu wamemaliza, wamtumie, lakini si kwa mechi ya leo. Kama Yanga pia wanaamini kwamba Feisal ni mchezaji wao na bado yuko katika himaya yao, wamtumie, lakini si katika mechi ya leo. Mechi ya leo hawezi kufanya kile ambacho anafanya, maana maneno yanayozungumzwa ni mengi, na najua ni mchezaji, ana moyo, ana damu, ana nyama. Kwa hiyo anaweza akawa maathirika kwa njia moja ama nyingine, ambacho kitasababisha kushusha kile kiwango bora ambacho tumekiona. Na nizungumze hili kwa wachezaji wa Kitanzania sasa hivi, wa Kitanzania kwa sasa hivi wanaocheza ligi ya Tanzania, mchezaji ambaye ana perform kweli kweli kuliko wachezaji wote, Feisal Salum na Aishi Manula, kipa. Feisal ukimlinganisha Feisal na Aishi, Feisal bado yuko mbele kwa sababu yeye anacheza na anafanya vitu vingi. Mara zote Aishi kuna wakati anafungwa, zile clean sheet zinapotea, lakini Feisal Salum sasa hivi ndio mchezaji top class kwa Tanzania, kwa ligi ya Tanzania, wachezaji wa kizawa anafanya vizuri, na hilo tumpe tu sifa yake kwamba anastahili, na tunaomba tumpe support kama alivyosema kocha wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Emmanuel Mniki kwamba Feisal Salum ukimpeleka hata Barcelona pale anakuwa namba, hata Arsenal anapiga, hata Manchester. Yule kijana ni mnyumbulifu, tuache na utani, tuweke mahaba na upenzi pembeni, lakini hakuna mtu asiyemhitaji Feisal kwenye timu yake. Atakuwa ni mwendo wazimu ambaye hataki matokeo, na mtu ambaye hataki matokeo basi akacheze karate, kwa sababu mpira ni matokeo. Karate unaweza ukapigwa leo ukajifunza kesho, lakini mpira unataka matokeo, unataka magoli. Sasa mtu ambaye anaweza kufanya hivyo mmoja wao ni Feisal katika ligi ya Tanzania.
Ili kuondoa hizi mkanganyiko uliopo kwa mashabiki pamoja na wapenda soka wa mashabiki wa timu ya mashabiki wa timu ya Yanga pamoja na mashabiki wa Azam na wapenda soka kwa ujumla, nini wakifanya katika kipindi hiki wakati tunasubiri maamuzi ya mwisho kati ya uongozi wa Azam pamoja na uongozi wa Yanga juu ya mchezaji Feisal?
Mimi naamini Feisal sasa hivi sio hayuko peke yake, yuko na watu ambao wanamsimamia. Kwa hiyo watu ambao wanamsimamia wahakikishe kwamba wanaonana na watu wa Yanga ili unajua mimi mpira sio fujo, mpira sio mpira ni fair play. Fair play sio tu uwanjani kwamba tucheze vizuri, tusikamiane, tusivunjane, no, hata huku nje kwamba nahitaji fair play, kwamba mimi napokuona wewe na kuona ni mwenzetu, ni mwanafamilia katika soka. Mimi nadhani watu wanaomsimamia Feisal wakae na viongozi wa Yanga. Najua kila kitu, taratibu zote zimeshafanyika, hela washapeleka, ingawa zimerudishwa na nini, wakae na watu wa Yanga waulize nini ambacho mnadhani kimebaki kwa mchezaji wetu huyu, kimebaki nini ambacho mnamdai kulingana na mkataba ulivyo. Waseme. Kama hawana cha kusema basi waendelee taratibu zao. Kama wanalo la kusema kwamba jamani, kweli tuliandika hivi, thamani yake mchezaji huyu imepanda, tunaomba mtuongezee kiasi hiki, waongezee kama watapatana, waongezee, maisha yaendelee. Lakini kilichoandikwa nadhani kisimame kile kile kwamba kama ni milioni 100 ile ile wailipe, na kama ni ngapi basi ile busara pia itumike kuhakikisha kwamba mchezaji anacheza. Mimi natamani kumuona Feisal akiendelea kucheza, kama ni Yanga ama kama ni Azam, popote pale ambapo atakapokuwa, lakini maslahi yake yaboreshwe. Yanga wakikubali kufanya kama walivyofanya Azam kwamba watamfa hivi na hivi na hivi, mimi sina shida. Kama naye Feisal ataamua kwamba bana, mimi sitaki kucheza Yanga, naenda Azam, ndio hivyo. Ingawa kuna mkanganyiko pia umekuwa kwamba unajua Azam atakaa miezi 6 alafu ataenda sehemu nyingine. Haya ni mawazo tu. Tusio wabashiri sana. Unajua tunapobashiri sana, unajua tunapobashiri tunakuwa tunapoteza lengo. Kwa hiyo mimi nadhani wasimamizi wa Feisal wakae na viongozi wa Yanga waangalie ule mkataba wa review, sawa, barua ashaiandika, na pia jana amewaaga, ameandika kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram amewaaga kwamba jamani ni vigumu, lakini nitaendelea kuwakumbuka na nini. Wawaulize kama kuna kitu ambacho wanadai kingine cha ziada, wawaulize kimkataba. Kama hamna, basi watumie busara kumaliza ile sakata, wamwache kijana aende, maana hata kibaki Yanga Performance wise itakuwa sio kubwa, itaathirika na mwisho wa siku ndio hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hata akiondoka hawezi kucheza.